Wiki iliyopita kwa mara ya kwanza kabisa Zari alipata kuandika maneno yafuatayo kuhusiana na kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Zari aliingia kwenye Instagram na akapata kucomment kwa shabiki na kuandika maneno yafuatayo. Akasema, nyoka haijalishi mara ngapi atavua ganda lake, lakini nyoka atabaki kuwa nyoka. Kwa maana moja au nyingine, Zari alisema kwamba Diamond Platnumz ni Diamond Platnumz. Haijalishi mara ngapi atasema amebadilika, lakini Diamond atazidi kuwa Diamond yule yule ambaye tunamjua. Hayo ndio maneno ambayo Zari the Boss Lady alipata kuandika kuhusiana na Diamond Platnumz alichokifanya na kilichopelekea kuachana kwake yeye pamoja na Tanasha Donna. Sasa kuna story mpya kabisa ambayo imepata kutufikia moja kwa moja siku ya leo kuhusiana na Zari the Boss Lady. Zari amekuwa ni mtu ambaye kiukweli kabisa anajaribu kuishi maisha yake ya furaha na yenye amani kabisa. Ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Zari the Boss Lady, basi utaona picha mbalimbali ambazo anaziposti akiwa yeye pamoja na familia yake kiujumla, Tiffah, Nillan, nyumba nzima ikionekana ina furaha kabisa. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo Zari amekuwa akiposti moja kwa moja kupitia Instagram za watoto zake. Kupitia Instagram yake pia Zari amekuwa akiposti picha mbalimbali. Kila Jumapili Zari anahakikisha kwamba anaenda kanisani yeye pamoja na watoto wake, lakini kuna baadhi ya Watanzania, watu wengi wanahisi kwamba Zari anafanya hivyo ili tu Diamond Platnumz aweze kushtuka kidogo kitendo cha watoto wake ambao ni Waislamu kuingia kanisani. Watu wanahisi Zari anafanya hivyo kwa makusudi ya Diamond Platnumz aweze kushtuka hata kwenda South Africa kwa ajili ya kupata kuonana na watoto wake, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, kiukweli kabisa wamekaa muda mrefu bila malezi ya baba. Sasa kuna video moja ambayo Zari amepata kuiposti siku ya jana moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Hiyo video inamuonesha Zari akiwa na Tiffah pamoja na Nillan wanasikiliza wimbo wa Justin Bieber pamoja na Quavo unaitwa Intention. Sasa kwa namna moja au nyingine, ile video ukitazama kwa makini kabisa inaonyesha namna gani watoto hao wametulia, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba watoto hawa wanatilia huruma bila malezi ya baba. Sasa Instagram wanahisi kwamba lengo kubwa kabisa la Zari the Boss Lady kuposti hiyo video kupitia mtandao wa Instagram ili Diamond Platnumz tu aweze kuipata kuiona na aweze kuwamisi watoto wake kwa namna moja au nyingine. Watu wanahisi kwamba Zari anafanya vile ili tu kumvuta Diamond Platnumz aweze kuwapata kuwaona watoto na roho iweze kumsuta aweze kwenda South Africa kwa ajili ya kuwasalimia watoto wake. Kiukweli kabisa, moja kwa moja maneno ya Instagram wanasema Diamond Platnumz sasa hivi imefika ni wakati sasa aweze kwenda South Africa kwa ajili ya kuwasalimia watoto wake, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ukitazama video zao mbalimbali zinaonyesha namna gani wamemiss baba yao, namna gani wanapata malezi ya upande mmoja tu, malezi ya Zari the Boss Lady, na hawajapata malezi ya baba ya Diamond Platnumz kwa muda mrefu. Hiyo ni issue ambayo watu wengi wanahisi kwamba Zari the Boss Lady huwa anaposti video mbalimbali ambazo zinawaonesha Nillan pamoja na Tiffah wanatilia huruma huruma ili tu Diamond Platnumz aweze kuziona hizo video na kwa namna moja au nyingine aweze kuchukua hatua ya kuweza kwenda South Africa kwa ajili ya kuwaona watoto wake. Hayo ndio mambo ambayo Watanzania wengi sana wanahisi, na kiukweli kabisa kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho kabisa Diamond Platnumz kwenda South Africa ilikuwa ni mwaka 2018 mwishoni, mwaka jana 2019 hatujasikia Diamond Platnumz kwenda South Africa. Labda kama alienda basi alienda kisirisiri zaidi, hakupata kupost kupitia Instagram. Hivyo ndivyo ambavyo waandishi wa habari tunajua, lakini kwenda kama kwenda rasmi kabisa ilikuwa ni mwaka 2018, lakini toka hapo hatujapata kuona video yoyote wala picha ya Diamond Platnumz akiwa South Africa. Lakini sasa hivi issue nzima ambayo inaendelea nchi mbalimbali ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Basi kwa namna moja au nyingine watu wanahisi kwamba tutafikia stage mtu ambaye aliyopo Tanzania hataruhusiwa tena kwenda South Africa kwa muda fulani, lakini pia mtu ambaye yupo South Africa hawezi kuruhusiwa tena kuja Tanzania kwa muda fulani. Kwa mfano sasa hivi Marekani, rais wa Marekani anayefahamika kwa jina la Trump amezuia nchi za Ulaya mbalimbali kasoro Uingereza tu zisiweze kwenda Marekani. Hivyo basi hiyo ishu ya corona inaweza ikatufikia mpaka Tanzania, inaweza ikatufikia mpaka Afrika, kwamba tusiweze kuzunguka nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya corona. Hivyo basi Diamond Platnumz, Watanzania wengi sana wanamuomba kwamba aweze kuchukua hatua za mwanzoni kabisa kabla hatujafikia kwenye ishu za hatari zaidi za corona, aweze kwenda mapema kabisa kuenjoy na familia yake, kwani kwa hizo video ambazo Zari amekuwa akiziposti watu wanahisi kwamba familia ya Zari the Boss Lady inatilia huruma sana. Hayo ndio mambo mbalimbali ambayo yanapata kuongelewa kupitia Instagram. Je, unahisi kweli Diamond Platnumz umefika muda muafaka kabisa Diamond Platnumz aweze kurudi Tanzania? Lakini kuna interview moja ambayo tulifanya na mganga wa kienyeji anayefahamika kwa jina la Dr. Manyaunyau hapa hapa Hot Chamber TV. Alisema nenda rudi, msanii Diamond Platnumz atazunguka na kuwa na mahusiano na wanawake wengi sana, lakini kuna siku tu ataweza kurudi kwa mwanamke mmoja ambaye alishawahi kuwa na mahusiano naye. Watu wengi wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz atakuja kurudiana na Zari the Boss Lady. Hipo siku watu wanahisi kwamba itakuja kutokea hivyo kwa sababu yule mganga alisema msanii Diamond Platnumz amewekewa kitu, hivyo basi atazunguka we, lakini mwisho wa siku atakuja kurudiana na mwanamke ambaye tayari alishawahi kuwa na mahusiano naye. Watu wengi tunahisi ni Zari the Boss Lady, kama sio Zari basi ni Hamisa Mobetto. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Kwa updates mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema kabisa.
Touch of Star.